Za saizi, kwa majina naitwa Lina John Gewe, ni bodaboda, lakini pia kama kakaangu alivyosema, nimeanzaje kwa bodaboda, nilikuwa ni mjasiriamali. Nilikuwa ni mjasiriamali, niliajiriwaga, nilianza maisha yangu ile kuajiriwa kwa watu vile vile nini. Mwisho wa siku nikaamua kujiajiri peke yangu, nikapata mahali pia ajira, nikawa natembeza sabuni za maji zile mnazijua za kufanyia usafi. Na nikawa najifunza, mwisho wa siku nikaamua kufanya mwenyewe. Nilifanya mwenyewe ile saa Mungu akawa anajalia kwa kweli, tunamshukuru Mungu anatufanyia kila siku tunaongezeka. Kwa hiyo nikaona siwezi kutembea. Nilianza kwa miguu, yani nilikuwa natembea door to door na sabuni la lita 5 vile. Natembea door to door natafuta wateja hivyo, najikusanya. Mwisho wa siku nikaona wateja wananizidia, nikatafuta baskeli.
Shingo usiulize.
Nikachukua baskeli nikawa natembeza vile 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 vile. Kidogo tena wateja wanazidi. Nikawa nikatafuta pikipiki. Sasa kutafuta pikipiki nafanya nayo pia hivyo hivyo. Nikaona sasa mchana. Kwanza kabla nilikuwa sijaanza kutafuta pikipiki, nilikuwa natamani kufanya kazi usiku. Sasa natamani kufanya kazi mchana na usiku. Sababu yani kwa kweli nimesema katika kitu ambacho sipendi ni umaskini. Na nikasema hapa lazima nipambane kwa hali na mali. Nikaamua kufanya hiyo baskeli. Nilipofanya baskeli nikapata pikipiki.
Yaani umefanya baiskeli ukapataje pikipiki?
Kanunua.
Nikajikusanya nikanunua pikipiki.
Wow.
Milioni ngapi hiyo? Sio laki.
Aha.
Milioni kadhaa hiyo.
No, sijamkatisha, yani nilitaka hiyo
Yep.
Niliponunua pikipiki nikaendelea kuuza sabuni vile vile.
Milioni hiyo.
Sasa mchana na nikawa sasa mimi napumzika sana na lala mno, lakini sasa nikawa ile Mungu amenijalia wateja wangu wanapatikana ile saa 8 naanza kufanya kazi. Sasa ile mchana mpaka saa 6 nafanya mambo yangu ya nyumbani, kishamaliza saa 8 nafanya sabuni. Sasa ile usiku nikawa natafuta msaidizi wa nyumbani pale nilipopata, nikasema sasa usiku nifanye kazi nyingine. Nikawa natafuta vijiwe vya bodaboda. Nilipofanya bodaboda watu walikuwa wananikaribisha kweli, karibu dada, fanya usijali, usijali utakusupport. Nikawa unavyozidi kukaa ndo unajua watu. Mwisho wa siku nikaamua kwenda Umoja, nikatafuta sehemu ya kupaki. Wakaniambia unataka wapi? Nikataja sehemu ambazo nazitaka. Nikataja, akaniambia sawa sawa. Lakini sasa nikaona sasa zile sehemu wanazonipa ni za mchana, na mimi mchana na majukumu yangu yale ya sabuni. Nikatafuta usiku. Bahati nzuri Mungu anatukutanisha pia na watu. Akaniambia njoo pale sehemu fulani usiku tunafanya kazi hivi na hivi, tutakuunganisha utafanya nao kazi. Nikasema sawa. Nikawa naenda nini. Bahati nzuri na uhuru, kwa hiyo sina mtu wa kunilimit muda gani hivyo hivyo, nikaamua
Boda boda woyo. Yaani mwenyewe.
Oyoyo.
Ndio umesikia?
mimi peke yangu.
Usiku mwenyewe.
Yep.
Haya, nika nafanya kazi mchana na usiku, lakini sasa nafanya mchana kuanzia saa 8 mpaka saa 12, saa 12 mpaka saa kwenye saa nakaa nyumbani kidogo mpaka saa 3 hivi nafanya tena kazi. Kwa hiyo napaki pale The Hub, nafanya hapo kazi usiku, weekend, sio kila siku weekend, sio kila siku nafanya usiku, ni weekend tu kuanzia Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi. Kwa hiyo nikajumuika na wenzangu kama nyie, nimekutana nao wakanisupport, nikajikuta niko hapa sasa.
Karibu. Mteja wako wa kwanza alikuwa ni wa aina gani? Alikuwaje kukuamini?
Kwa kwanza sikumbuki, but wengi walikuwa wananiinspire, yani wanafurahi.
Naweza.
Mwanamke unaamua kufanya kazi sababu kwa sababu nakumbuka siku moja ilikuwa ni tarehe 1 mwezi wa mwaka huu ndo nilianza kufanya kazi ya bodaboda. Mwaka huu tarehe 1. Nilienda kukesha sehemu fulani inaitwa Mbingu Dunia kule kuomba nini, si unajua tena Mungu lazima. Tukaenda kukesha. Sasa ile nikaamua pale kwenye kuomba sasa, Mungu namuomba Mungu upate kazi nyingine ambayo itakukabize. Sasa nikaanza kufanya bodaboda ile ile tarehe 1. Sikumbuki nipakie mteja gani wa kwanza, lakini wote pia walikuwa wanafurahia kuniona nilikuwa naendesha pikipiki. Changamoto, wateja wengi wa asilimia kubwa napakia walevi, wengi warushi, lakini tunapambana nao hivyo.
Kitu gani ambacho unakifurahia kwenye bodaboda?
Na kwa kweli nafurahia kwa sababu wengi wananipa moyo, wengi wananifurahia, wananipa moyo pia wananipa confidence hivyo.
Mwingine ya urembo hajasema.
Ese wadada, mimi nachoshauri jiaminini, yani kubalini mnataka nini. Kwanza ni utakuwa uamue unataka nini, then amua. Ukiamua na ukamwomba pia Mungu sana, Unafanya na unatoboa. Yaani wanawake tunaweza, kwa sababu mimi ninajitegemea tangu sasa hivi na miaka kama 5 najitegemea, yani sina kumwamini, yani sina tegemeo pembeni, ni mimi peke yangu. Kwa hiyo nikitaka kufanya jambo nikiamua ninafanya na ninafanya ninachokitaka.
Kwa hujaolewa?
Bado.
Kwa mfano ukiolewa, mume wako akwambia uache kazi ya bodaboda,
Ukubali?
Ndoto yangu sio bodaboda, mimi ile ni kama mingineo, lakini nataka kufanya kukuza biashara yangu. Ni